Leo dunia ikawa inaadhimisha siku ya vijana duniani. Ujumbe wangu kwa vijana kote duniani, hususan Tanzania na maeneo mengine kote, ni kwamba umri wa ujana ndio umri ambao unakuandaa kuwa nani siku za usoni. Ni umri ambao kijana anahitaji kuwa makini sana katika kujiandaa kuja kuwa kiongozi, kujiandaa kuja kuwa mzazi, kujiandaa kuwa kiongozi ndani ya familia, kuwa kiongozi ndani ya taasisi, kuwa kiongozi hata ya kitaifa na kimataifa. Sasa unapokuwa kijana unahitaji kwanza kabisa kuitambua thamani yako na kujua kesho yako itaamuliwa na namna utakavyoishi katika ujana wako. Unahitaji kijana sasa kuwekeza zaidi katika maarifa ambayo yatakusaidia kukufanya kuwa kijana bora hapo kesho na kukufanya pia kuwa kiongozi bora hapo kesho. Sasa katika siku hii ambapo vijana wanakutana kote duniani na kutathmini na kujadili changamoto zinazowakuta, vijana wa sasa wapo katika kipindi ambacho kuna changamoto nyingi, na changamoto kubwa ni wanaishi katika ulimwengu wa kidijitali. Kunahitajika mabadiliko makubwa sana ya hata namna ya kuishi kwa kijana. Kijana anahitaji kuwa makini sana katika kipindi hiki cha kidijitali ili aweze kuitengeneza kesho yake iliyo bora. Kosa moja tukilifanya katika umri wa kijana litakuwa limeathiri na kuua ndoto zako zote za kesho. Kwa vijana hii leo, kwanza wanahitaji kuwekeza katika maarifa, pili wanahitaji kuwekeza zaidi katika elimu, elimu ambayo itawafanya kuwa bora hapo kesho. Lakini tatu, wanahitaji kuzipima ndoto zao zisiwe kubwa sana ambazo zinaweza kuwasababishia msongo. Lakini nne, vijana katika umri wa ujana unahitajika zaidi kuchagua aina ya maisha ambayo yatakufanya kuwa bora kesho. Na ujumbe wangu kwa vijana, chagua maisha ya unyenyekevu. Unyenyekevu siku zote sio udhaifu, bali unyenyekevu ni ishara na alama ya kukomaa kama kijana. Haya ukiyafanya kwa umahiri kabisa na kujifunza kutafuta maarifa. Maarifa lazima uyatafute ndani na nje ya mipaka yako. Sasa hivi tuko katika ulimwengu wa kidijitali, tafuta maarifa ambayo yatakufanya kuwa kijana bora na kukufanya kuwa kiongozi bora hapo baadaye. Kijana ndiyo sehemu na chachu ya mabadiliko katika jamii anayoishi.